Viongozi mbalimbali wakiendelea kuuza sera zao za mwaka 2022, leo naibu wa rais Daktari William Ruto akiwa kaunti ya Kakamega ametofautiana na kauli ya wabunge wa kitaifa kuandaa mkao katika kamati ya kisheria bungeni CIOC kuzungumza swala la kuongeza vyeo.
Yule ambaye biashara yake ni ndogo tumshughulikie kwanza. Yule mkulima wa chini tumshughulikie kwanza, kabla hatujaongea mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka.
Jawa na makasiriko ati kwa sababu BBI ilizama, na nikaona hata anaekeza billboard kwa barabara akitueleza mambo ya BBI, na mimi nataka nimwambie hawache makasiriko. Unajua walituambia nobody can stop reggae, si ndio? Wakasahau kuna Mungu mbinguni.
Kwingineko katika kaunti ya Mombasa, kwenye kikao cha Azimio la Umoja, kinara wa ODM Raila Odinga ameonekana akimsuta naibu wa rais Daktari William Ruto na kuwahimiza Wakenya kufanya uamuzi bora mwakani. Haya yakitokea, gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho amesema yupo tayari kutupilia mbali azimio lake la kugombea urais mwaka ujao na kumuunga mkono Raila Odinga.
Na mimi nimerudia na narudia, mimi nimesema katika debe la urais kama si Raila Amolo Odinga ni Hassan Joho, na kama si Hassan Joho ni Raila Amolo Odinga.
Hatimaye kinara wa ANC Musalia Mudavadi akizungumza katika kaunti ya Meru amesema ipo haja ya kaunti zote 47 kufanya kazi kwa pamoja, huku akishinikiza hoja ya kugawa rasilimali ya Kenya kwa usawa.
Kwa hivyo tukisimama hapa Meru wana idadi kubwa ya watu. If resources are being allocated, do they measure up to that population of Meru? These are the questions that we must ask ourselves and we must respond to as a country.
Katika hafla zote hizi za kisiasa, imedhihirika wazi kuwa hamna aliyezingatia swala la kujikinga kutokana na msambao wa virusi vya korona. Zablon Macharia, Undugu TV.